Hii semina ambayo ninayokaribisha wakati huu, napofika tu mwalike rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, wa dhehebu la aina yoyote, wa dini wa aina yoyote, wote kabisa tunawaalika bila kuangalia dhehebu wala kuangalia kitu aina yoyote. Bila shaka kanisa na uchumi. Semina hii ya uchumi itafundishwa na mtu wa Mungu, mtaalamu na msomi wa mambo ya uchumi, ndugu Patrick Kamogo kutoka Dar es Salaam. Ni mtu ambaye Mungu amempa neema kubwa ya mafundisho mbalimbali. Nilipoongea na yeye, nilimuuliza, Bwana, hebu niambie, je, kama nitaulizwa unafikiria kwamba ni mambo gani na mambo gani ambayo labda ungeongelea? Wakaniambia kwamba hatua ya kwanza, baada ya vitu ambavyo vitafundishwa, atafundisha nini maana ya mafanikio, tofauti ya mafanikio na kwa nini ufanikiwe, sababu za kufanikiwa. Kwa hiyo semina hii ya uchumi utajifunza vitu vingi sana, sababu za kufanikiwa na namna vile ambavyo nimeweza kueleza hii semina ya uchumi moja kwa moja. Semina ya uchumi itafanyikia katika ukumbi, haitafanyikia kanisani, itafanyika katika ukumbi wa halmashauri ya Geita pale Bomani. Utafanyika katika ukumbi wa halmashauri ya Geita Bomani. Kwa hiyo semina hii inafanyika tarehe 20 na tarehe 21, yani Ijumaa na Jumamosi, na itafanyika kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na hata hivyo semina hii moja kwa moja itafanyikia ukumbini, haitafanyikia wapi? Hapa kanisani, haitafanyikia hemani. Kwa hiyo itakuwa ukumbini. Kwa nini nimefanyia iwe ukumbini? Kwa sababu natamani kila mmoja, yani awe wa dhehebu, awe hana dhehebu, awe na dini, asiwe na dini, ili aweze kushiriki. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibu pale katika ukumbi wa halmashauri ya Geita Bomani kwa ajili ya semina hiyo inayofanyika tarehe 20 na 21, na Mungu akubariki sana. Itafanyika tarehe hiyo. Kwa hiyo karibu sana, karibisha rafiki yako utapopata tangazo hili, ili kwamba na yeye aweze kupata baraka hizi na aweze kupata mafundisho haya ya muhimu sana ya uchumi. Yaani watu wa Mungu wanahitaji uchumi wao sana upande, na hautopanda bila mafundisho.